Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana kwa fursa hii, na mimi nianze kwa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa tamko lake lile wakati akimwapisha ndugu yetu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuwa Waziri wa Katiba na Sheria na kuwapa nguvu na ari wananchi. Sasa hivi kauli yake ile imeleta hamasa kubwa sana katika vita hii ya CORONA. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili nitoe pole, salamu za pole kwa aliyekuwa mbunge wa Mafia, kaka yangu marehemu Mheshimiwa Ismaili Abdul Karim Shah ambaye amefariki takriban wiki moja iliyopita. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amin. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nianze kuchangia hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Waziri, mimi nataka niwe mkweli. Mambo hapo Mheshimiwa Rais amefanya jitihada kubwa sana katika kuiwezesha hii wizara. Hii wizara upo wewe Mheshimiwa Waziri, una manaibu wawili, kuna makatibu wakuu pale, kuna manaibu katibu wakuu, kuna personeli wa kutosha kabisa. Lakini mimi labda niseme ukweli, mambo bado hayaendi vizuri sana. Na kutokana na interest ya muda nitazungumza eneo moja tu la uchukuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana shida ya usafiri ya kisiwa cha Mafia kutoka Kilindoni kuja Nyamisati. Na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa jitihada zake zile za kutujengea kivuko. Lakini pale kivuko kimekwama, kivuko kile pamoja na kile kivuko cha Ukara na kivuko cha Chato, hali haiendi vizuri sana kwa sababu mkandarasi pale hajalipwa pesa zake. Tuliambiwa mwezi wa pili kivuko kile kitaanza kazi, mpaka sasa hakijafika hata nusu. Taarifa humu ya Mheshimiwa Waziri inasema kwamba wako kwenye asilimia 40. Kwa hiyo tuko nyuma sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikuja kwako kwa ajili ya kupata ile meli ya DMI. Ukaniambia hii meli achana nayo, tutakujengea kivuko. Kivuko kinakaribia, kimefika ndio hiyo asilimia 40. Lakini tuna shida na wananchi wa Mafia wakajiongeza kupitia wawekezaji mbalimbali. Imekuja meli pale ya kisasa kabisa. Tunataka kibali tu meli ianze kazi. Leo wiki ya tatu meli ipo pale Kilindoni. Lakini taasisi na mamlaka inayotoa vibali wiki iliyopita wametoa kibali kwa boti za magogo zilizotengenezwa kwa mbao ambazo si salama, wamepewa kibali. Lakini hii meli ya kisasa ina injini mbili, ina navigation facilities zote, rada na kila kitu. Wanaambiwa kwamba kila siku kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuja kwako nikakwambia, ukasema kwamba huwezi kuoverrule maelezo ya wataalamu wako. Mimi nataka nikwambie wataalamu wanakudanganya. Kwa sababu wataalamu walisema ile meli ina injini mbili, injini moja mbovu kabisa, injini nyingine ndogo ndiyo ya emergency inafanya kazi, kwa hiyo ni hatari kuipa kibali. Mimi nikajiongeza, nikatoka Dodoma nikaenda Mafia kuiangalia ile meli, nikaikagua mimi mwenyewe. Kwanza si kweli kwamba ina injini mbili kubwa na ndogo, ina injini mbili zote zina ukubwa sawa, horsepower 1800. Kwa namna ya uhandisi wowote haziwezi kuitwa injini ndogo. Lakini pili, zikawashwa mbele yangu zinafanya kazi. Wamesema pampu hazifanyi kazi, pampu zinafanya kazi. Wamesema kwamba hakuna life jacket, life jacket zipo, lakini hawajapewa kibali mpaka leo wanahangaika, wamekuwa frustrated, wanataka kuondoka. Na kwa taarifa, wale wenye maboti ya magogo wameapa kwamba ile boti haitofanya kazi, ile meli mpya haitofanya kazi pale, na tunaona ushahidi huo kwa sababu afisa wa TASAC aliyetumwa atoke Dar es Salaam kwenda Nyamisati kukagua Ametoka Dar es Salaam saa 2 mpaka saa 12 yuko Bungu kilomita 100. Ana gari mpya kabisa ya serikali. Anasema siwezi kuja huko mimi kwa sababu kiza, nalala hapa, nitakuja kesho. Kesho yake kaenda kakagua, injini hazikuwashwa wala kufanya chochote, akasema nimeshaona kwa elimu. Aliporudi ndo akaenda kuandika hiyo ripoti kwamba injini ile mbovu, sijui hakuna life jacket, sijui hakuna nini. Nimeongea na watu wa TASAC wakasema wanatuma timu nyingine mpya kwenda kuchunguza na kuinspect upya ile meli. Toka ametumwa huyo mtu mpaka leo hajafika. Mimi kupitia bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe Mheshimiwa Waziri, unda tume. Unda tume iende Mafia ikaiangalie ya wataalamu hawa TASAC, inakuwaje meli za magogo, boti za magogo ambazo sio salama zina injini moja tu, na hiyo injini yenyewe wanakaa nayo abiria umo umo, zinapewa kibali. Meli ya kisasa ina injini mbili, ina navigation facilities zote, kuna life jacket, haipewi kibali. Eti wanasema sasa hivi imekuja hoja nyingine, wanasema life jacket zile hazijaandikwa kama ni MV jina fulani. Ina maana hapa kuna kitu hakiko sawa, Mheshimiwa Waziri. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu upo, kwa sababu hili jambo ulikuwa ukilifuatilia. Nataka nikuhakikishie kwamba watawala, Mheshimiwa Waziri, watendaji wako wanakuangusha. Meli ipo, wananchi wamerundikana pale Nyamisati, wana hatari ya kupata CORONA, zaidi ya watu 400 hawawezi kusafiri kwa sababu magogo uwezo wake ni abiria 50. Meli ya kisasa uwezo wake ni abiria 260, lakini hawataki kutoa.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa.